Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Baada ya klabu ya Simba kumuuza Pape Ousmane Sakho kwenda nchini Ufaransa, sasa ni rasmi pia klabu ya Yanga nayo imejibu mapigo kwa namna tofauti, lakini pia Kagera Sugar nao hawakuwa nyuma, nao wamejibu mapigo kwa namna tofauti, ambapo wameuza nyota kwenda nje ya nchi ya Tanzania au nje ya bara la Afrika. Sasa ni rasmi mshambuliaji wa klabu ya Yanga ambaye alikuwa akicheza kwa mkopo kwenye klabu ya Coastal Union, namzungumzia Yusuf Asmani, ameuzwa kwenye klabu ya West Armenia ambayo inashiriki ligi kuu ya Armenia kwenye nchi ya Armenia ambayo inapatikana bara la Ulaya. Sasa ni rasmi kama vile Dar es Salaam Young Africans nao wamepiga hatua, kwa sababu zamani ilikuwa ni ngumu sana kwa klabu ya Yanga kumwachia mchezaji kwenda kwenye timu nyingine. Sasa hiyo wameenda kuvunja mwiko kwa kumwachia Simon Msuva, lakini kwa sasa wamemwachia Yusuf Athmani ambaye ameenda kujiunga na West Armenia. Lakini pia kwa upande wa Kagera Sugar nao wamemuuza mchezaji wao Eric Mwijage, naye pia amejiunga na klabu ya West Armenia akiwa pamoja na Yusuf Athmani, na tayari wachezaji hao siku ya jana rasmi wametambulishwa kwenye timu hiyo na watakuwa ni sehemu ya kikosi ambacho kitacheza ligi kuu ya Armenia kwa msimu unaokuja 2023 2024. Kuuzwa kwa wachezaji hawa nje ya bara la Afrika inaonyesha dhahiri shairi kwa sasa soka letu limepiga hatua, kwa sababu miaka kadhaa nyuma ilikuwa ni ngumu sana kwa Mtanzania kutoka moja kwa moja kwenye ligi kuu kwenda kucheza ligi nyingine, ukizingatia kulikuwa na soka la kawaida, ufadhili pia haukuwepo wa kutosha, lakini pia mwamko wa soka haukuwa kwa kiasi hicho ukilinganisha na miaka hivi karibuni. Kwa hiyo ya West Armenia kukubali kununua wachezaji ambao wametoka moja kwa moja kwenye ligi kuu soka Tanzania bara inaonyesha dhahiri shairi kwamba ligi yetu kwa sasa inaaminika, na ile nafasi ambayo tupo hivi sasa barani Afrika kwamba ni ligi namba 5 kwa ubora inadhihirika kwa vitendo baada ya nyota hawa wawili kwenda kuuzwa kwenye nchi nyingine ambayo pia ikathamini mchango wetu na ikaandika kwenye kurasa wake wa Instagram kwamba wametoka ligi kuu ya Tanzania. Lakini pia kwa Pape Ousmane Sakho vivyo hivyo, naye ameuzwa nchini Ufaransa na ile timu imeandika kwamba wametoka ligi ya Tanzania. Kwa hiyo ni kama vile bado endelea kuibrand ligi yetu, lakini pia waendelea kutambulisha kwamba Tanzania kuna wachezaji wazuri ambao wanaweza kununuliwa moja kwa moja na kwenda kwenye vilabu vikubwa kwenye mabara tofauti. Hizo ndo taarifa ambazo zimetufikia kwenye dawati letu la michezo. Ili kuendelea kuzipata nyingine nyingi zaidi, cha muhimu ni kusubscribe na kuturn on post notification ili kuwa wa kwanza kuzipata update zote kila saa, kila dakika. Tutakuwa tukikusogezea kwa kadri ambavyo inatufikia mezani kwetu. Baada ya klabu ya Simba kumuuza Pape Ousmane Sakho kwenda nchini Ufaransa, sasa ni rasmi pia klabu ya Yanga nayo imejibu mapigo kwa namna tofauti, lakini pia Kagera Sugar nao hawakuwa nyuma, nao wamejibu mapigo kwa namna tofauti, ambapo wameuza nyota kwenda nje ya nchi ya Tanzania au nje ya bara la Afrika. Sasa ni rasmi mshambuliaji wa klabu ya Yanga ambaye alikuwa akicheza kwa mkopo kwenye klabu ya Coastal Union, namzungumzia Yusuf Asmani, ameuzwa kwenye klabu ya West Armenia ambayo inashiriki ligi kuu ya Armenia kwenye nchi ya Armenia ambayo inapatikana bara la Ulaya. Sasa ni rasmi kama vile Dar es Salaam Young Africans nao wamepiga hatua, kwa sababu zamani ilikuwa ni ngumu sana kwa klabu ya Yanga kumwachia mchezaji kwenda kwenye timu nyingine. Sasa hiyo wameenda kuvunja mwiko kwa kumwachia Simon Msuva, lakini kwa sasa wamemwachia Yusuf Athmani ambaye ameenda kujiunga na West Armenia. Lakini pia kwa upande wa Kagera Sugar nao wamemuuza mchezaji wao Eric Mwijage, naye pia amejiunga na klabu ya West Armenia akiwa pamoja na Yusuf Athmani, na tayari wachezaji hao siku ya jana rasmi wametambulishwa kwenye timu hiyo na watakuwa ni sehemu ya kikosi ambacho kitacheza ligi kuu ya Armenia kwa msimu unaokuja 2023 2024. Kuuzwa kwa wachezaji hawa nje ya bara la Afrika inaonyesha dhahiri shairi kwa sasa soka letu limepiga hatua, kwa sababu miaka kadhaa nyuma ilikuwa ni ngumu sana kwa Mtanzania kutoka moja kwa moja kwenye ligi kuu kwenda kucheza ligi nyingine, ukizingatia kulikuwa na soka la kawaida, ufadhili pia haukuwepo wa kutosha, lakini pia mwamko wa soka haukuwa kwa kiasi hicho ukilinganisha na miaka hivi karibuni. Kwa hiyo ya West Armenia kukubali kununua wachezaji ambao wametoka moja kwa moja kwenye ligi kuu soka Tanzania bara inaonyesha dhahiri shairi kwamba ligi yetu kwa sasa inaaminika, na ile nafasi ambayo tupo hivi sasa barani Afrika kwamba ni ligi namba 5 kwa ubora inadhihirika kwa vitendo baada ya nyota hawa wawili kwenda kuuzwa kwenye nchi nyingine ambayo pia ikathamini mchango wetu na ikaandika kwenye kurasa wake wa Instagram kwamba wametoka ligi kuu ya Tanzania. Lakini pia kwa Pape Ousmane Sakho vivyo hivyo, naye ameuzwa nchini Ufaransa na ile timu imeandika kwamba wametoka ligi ya Tanzania. Kwa hiyo ni kama vile bado endelea kuibrand ligi yetu, lakini pia waendelea kutambulisha kwamba Tanzania kuna wachezaji wazuri ambao wanaweza kununuliwa moja kwa moja na kwenda kwenye vilabu vikubwa kwenye mabara tofauti. Hizo ndo taarifa ambazo zimetufikia kwenye dawati letu la michezo. Ili kuendelea kuzipata nyingine nyingi zaidi, cha muhimu ni kusubscribe na kuturn on post notification ili kuwa